Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia siku ya leo ya kuwepo mahali hapa. Mungu ni mwema na mwaminifu, ninamshukuru sana. Nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu unaosema kwamba Mungu hakwambii kila kitu. Mungu hakwambii kila kitu. Naomba nisikilize kidogo. Umefika mahali umechoka. Umefika mahali hauoni tena kuendelea. Umefika mahali unasema hapana, enough is enough. Haya mateso ninayoyapata yameniwia vigumu. Hiki kikombe ikiwezekana kiniepuke. Naomba unisikilize. Umefika mahali huduma unamwambia Mungu, ikiwezekana huduma hii mpatie mtu mwingine, mimi siwezi. Lakini ulishawahi kumsikia Mungu anakuambia nenda kanitumikie Mbeya, nenda kanitumikie Shinyanga, nenda kanitumikie Mwanza, nenda Dar es Salaam kanitumikie. Sauti uliisikia, ni Mungu ndiye aliyekwambia. Hilo hauna mashaka kabisa. Sasa haya ambayo umekutana nayo, magumu ambayo umekutana nayo, unaanza tena kumdauti Mungu, unaanza tena kumtilia mashaka Mungu, unaanza kutilia mashaka wito wako, unaona kama Mungu hajawahi kukuita. Ngoja nikwambie, hayo ndiyo moja ya mambo ambayo Mungu hakukwambia. Na kama angekwambia kwamba ukifika Dar es Salaam utalala nje, ukifika Dar es Salaam wachungaji wenzio watakuchukia, ukifika Mbeya utakosa chakula, utadharaulika, nakwambia usingeinuka kwenda. Hata kama ambaye alikuwa anaongea ni Mungu, usingeenda. Ni mtu mmoja tu mwenye ujasiri huo ambaye alienda anakokujua na aliyajua yatakayompata. Alienda mahali ambapo alijua kwamba kule naenda kufa. Ni Yesu peke yake. Biblia inasema Yesu alikuwa anafahamu nini kinakwenda kumtokea. Ukiacha Yesu, wengine wote hawakujua na hawajui nini kinaenda kutokea. Yesu alijua yote, lakini mwisho wa siku alijua kwamba atainuka tena. Najua una ndoto ya mambo makubwa. Ile ndoto unayoiota, umeona utukufu, umejiona mahali pakubwa, umeona kanisa kubwa, mega church, umeona biashara kubwa, duka kubwa la vioo Sinza, Kinondoni, Kariakoo, umeliona. Nataka nikwambie hivi, ulivyoona ni sahihi kabisa ulivyoona. Umejiona kwenye bonge moja ya mkutano, watu wanakushangilia. Umejiona mahali ambapo unaombea watu, watu wanafunguliwa, mapepo yanalipuka, watu wanatoka kwenye vifungo. Ni kweli kabisa ulivyoona ni sahihi. Umejiona unapanda ndege unaenda kuhubiri Marekani, Denmark, Sweden, China, Korea, Japan. Ni kweli kabisa ulivyoona, ni kweli kabisa, na ni Mungu ndiye aliyekuonesha. Sasa kuna mahali pale ambapo utaendaje endaje, Mungu hajakwambia bado, lakini yapi atakupata kabla hujafikia huo utukufu? Wewe umeonesha mwisho, umeoneshwa mwisho, umeoneshwa kwenye utukufu, lakini hapa kwenye mchakato wa kufika pale kwenye utukufu, hapo ndiko bado Mungu hajakuonesha, na hapo ndiko ambapo Mungu hajakuonesha. Na ndio maana hata haya ambayo yanakutokea kwenye maisha yako unaanza kumtilia mashaka Mungu, kwa sababu hivi haukuviona kwenye ndoto yako. Kwenye ndoto haukuota, haukuona unalala nje. Kwenye ndoto haukuona ndugu anakukataa. Kwenye ndoto haukuona uliowaamini wanakusaliti. Kwenye ndoto hivyo vitu haukuviona. Wewe uliona utukufu, uliona kuinuliwa. Hivi vinavyotokea hapa katikati hujaviona. Kama Mungu angekuonesha hivi vibaya vibaya vya hapa, ungeamini ile ndoto sio ya Mungu. Na ndio maana Mungu alikuficha hivyo, hajakuonesha. Mungu alikuonesha utukufu tu. Sasa swala la kufika kule ndo hapo, yani hapo ulipo, hayo mateso unayopita, hayo ndio unaelekea kwenye ule utukufu wako. Wote ambao wameitwa watu wakuu, the greatest of all times, hawa watu waliyapitia unayoyapitia wewe. Na Yesu amebaki kuwa kielelezo kwamba ukitaka kuinuliwa lazima uwe mtii mpaka mwisho, umheshimu Mungu hata mwisho. Hayo majaribu mtukuze Mungu hata mwisho. Nataka nikwambie utafika mahali ambako haya utayasimulia kama ushuhuda na utasema hakika Bwana alikuwa pamoja nami katika safari yangu. Mashede brigo sai. Ngoja nikupe maandiko matakatifu Inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 5. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawaambia nao tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yale. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 12 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Huyu Yusufu anaota ndoto, anaota ndoto kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kusujudiwa, atakuja kuinamiwa, atakuja kuwapa watu msaada, atakuwa mtu mkubwa. Ameota Yusufu. Na baada ya kuota Yusufu, mbona hiyo ndoto ya Yusufu inaelezea tu utukufu, inaelezea mwisho wa safari. Ndoto nyingi ambazo watu wanaziota zinaelezea mwisho wa safari. Ndoto nyingi hazielezei pale ambapo utapitia, hazielezei mchakato utakaopitia ili ufike mwisho wa safari. Ndoto nyingi hazisemi hivyo. Wana Israeli wanaambiwa na Mungu, muende katika nchi niliyowapia baba yenu Ibrahimu kwamba nitawapa, muende huko. Kwa wao walikuwa wanawaza nchi ya maziwa na asali. Walichokutana nacho katikati, wakamwambia Musa, bora turudi kule kule. Na ndio maana watu wengi huwa wanarudi nyuma kwa sababu ya mchakato, kwa sababu ya kile ambacho wanakutana nacho katikati. Yusufu mpaka amefika kuwa waziri mkuu, mateso aliyoyapata hapa, mchakato aliyokutana nao hapa sio mchakato wa kawaida. Yusufu kwanza, ndugu anamchukia, ndugu anataka kumuua, mwisho wa siku anamtupa, wanamuuza, anaenda kwa Wamidian, ananunuliwa na mtu mmoja anaitwa Potifa, anaenda kuwa houseboy, mtu ambaye ameota ya kwamba atakuwa mtu mkubwa. Kwanza mchakato wake anapitia kwenye houseboy. Sikia, njia ya kuelekea kwenye heshima ni kudharauliwa. Njia ya kuelekea kwenye utukufu ni giza. Kuna mahali kuna mtu anapita, kuna mahali ni giza totolo, anahisi kwamba ile ndoto niliyoota sio sahihi, labda nilikuwa nina njaa tu, nimevimbiwa magimbi yangu. Nataka nikwambie ile ndoto ilikuwa sahihi kabisa, isipokuwa haukumuelewa Mungu, haukumuelewa Mungu. Niko hapa nataka nikwambia kwamba Yusufu pamoja na mateso yote yale, siku moja akafungwa hadi jela. Yaani mtu ambaye angetakiwa kuwa mtu mkuu anaenda hadi jela. Hiyo yote ndiyo njia, huo ndio mchakato. Alipofika kule Yusufu, Mungu akampa neema ya kutoka jela, na alivyotoka jela moja kwa moja kwenye utukufu wake, moja kwa moja kwenye hitimisho, kwenye ile ndoto aliyoiota. Hata wewe nataka nikwambie, mahali ambapo sasa hivi unapitia ni mahali ambako unapelekwa na Mungu kwenye hatima yako. Hatima yako ni kubwa sana. Hatima yako ni kubwa sana. Na hivyo ambavyo unavipitia ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Ulichokibeba ni kikubwa sana kiasi kwamba lazima upitie mazito. Ukitaka kujua huyu mtu ni mtu mkubwa, ni aina ya shida ambazo anapitia. Shetani anapambana na wewe kwa kadiri ya ukubwa utakao kuja kuwa nao. Ukiona unapitia magumu makubwa sana, ujue ndo ukubwa uliokuwa nao. Ukiona unapitia kawaida, ujue na wewe ndo uko hivyo kawaida. Lakini watu wakubwa kabisa huwa wanapitia njia za mauti. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kumbe kuelekea kwenye ukuu kuna bonde la uvuli wa mauti ambao ndio wewe sasa hivi unapitia. Hata Yesu mwenyewe alipitia bonde la uvuli wa mauti akatoka salama. Danieli alipitia bonde la uvuli wa mauti akatoka salama. Shadraka, Meshaki na Abednego walipitia kwenye bonde la uvuli wa mauti akatoka salama. Hata na wewe unaonisikiliza, katika hilo bonde la uvuli wa mauti utatoka salama, maana Mungu wa mbinguni ameazimia kukufikisha wewe kwenye hatima yako. Hatima yako ni kubwa mno, na utafika kwenye hatima yako. Mashedebregozia hante maragaduje brahante. Sikia nikwambie, unayo nafasi ya kumvumilia Bwana. Mwambie Bwana, nitakungoja mahali hapa, nitavumilia mpaka mwisho. Bwana Yesu mwenyewe ilifika mahali akaenda akawa anaomba, analia, anamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo, bali kama wewe upendavyo, mapenzi yako yatimizwe. Hata unatakiwa umwambie Mungu kwamba mapenzi yako yatimizwe. Mwambie Bwana kwamba mapenzi yako yatimizwe. Ni kweli Bwana, unataka mimi nifike na haya yamekuwa magumu, mimi ninatamani Niachane kabisa na hii huduma, natamani niachane na hii biashara, natamani niachane na hii ndoa, natamani niachane na mambo haya, lakini Bwana mapenzi yako yatimizwe. Katika hili yote ninakuachia wewe Mungu wangu. Yesu akalia mpaka machozi na jasho ya damu yanamtoka mahali pale, mwana wa Mungu. Biblia anasema akashuka malaika, akashuka malaika akamtia moyo. Naye malaika atashuka kwenye maisha yako, atakutia moyo. Bado kidogo unafika mwisho wa safari, bado kidogo unafika kwenye utukufu wako. Hili neno la Mungu. Mungu amenituma kama malaika, kama mjumbe wake mbele zako, nikwambie kwamba usiumie, endelea kuvumilia, bado kidogo, vumilia kidogo. Mungu anakuja kukuinua, Mungu anakuja kukupandisha, Mungu anakuja kukuweka kwenye nafasi, wala usiogope. Bado Bwana anakupenda, bado Yawe anakupenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanangu mpendwa, anakuambia Mungu yupo, anataka akusaidie, anataka akupeleke kwenye viwango. Najua umepitia mengi, najua kuna mengi unapitia, hayo ambayo Bwana hakukwambia, anajua angekuambia ungesita kuianza safari. Hata Ibrahimu mwenyewe hakuambiwa yote, hakuambiwa vigumu na makwazo atakayokutana nayo. Yeye aliambiwa tu toka katika nchi ya baba yako na mama yako uende mpaka mahali nitakapokuambia. Kwa Ibrahimu alikuwa anawaza mahali ambapo ataambia hapa njiani atakutana na nini? Tuna mtu mwingine anaitwa Yakobo, amebarikiwa na baba yake, anaambiwa atakuja kuwa mtu mkubwa, lakini mchakato wa yeye kwenda kuwa mtu mkubwa haukuwa wa kawaida. Ilibidi akawe house boy kwa mjomba wake anaitwa Labani. Oh, akakaa kule miaka mingi sana, miaka mingi, takribani miaka zaidi ya 14 Yakobo amekaa kule, anaendelea kumgoja Bwana. Lakini Biblia anasema baada ya kutoka kule alitoka na mali nyingi, akatoka na mali nyingi, akatoka na mali nyingi. Hata nataka nikwambie hapo mahali ambapo unapitia utatoka na utukufu mwingi, utatoka na ushuhuda mkubwa, utakuja na ushuhuda mkubwa wa kuwabeba na watu wengine, kwa kuwa wewe ndiye mtu ambaye Bwana amekusudia uweze kuokoa familia yako, kwa kuwa wewe ndiye mtu ambaye Bwana amekusudia aweze kuinua familia yako. Lazima upitie hayo unayopitia, lazima upitie hayo magumu unayopitia, lazima watu wakukatae, lazima watu wakukimbie, lazima ndugu wakusaliti, lazima wengine wakukane, lazima wengine wakutemee mate, lazima wengine wakupige mawe, lazima wengine wakupige mijeledi, lazima wengine wakuaibishe, lazima wengine wakutundike juu ya msalaba. Kuna msalaba umeandaliwa pale mbele, lakini baada ya huo msalaba, nataka nikwambie unakwenda katika viwango vikubwa. Yesu mwenyewe baada ya kutoka kwenye msalaba wakampeleka kaburini. Baada ya kutoka kaburini akawa mfalme wa wafalme. Biblia anasema Mungu amemwadhimisha mno, akampa jina lipitalo majina yote. Hata na wewe Bwana utakapokwenda kuzikwa utakuwa kama mbegu, utazikwa, lakini siku ya tatu utainuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakuombea usikate tamaa, usikate tamaa. Hayo majaribu sio mwisho wa safari. Mungu bado yuko na wewe. Ameyaleta hayo, ameyaachilia hayo kwa makusudi, kwa sababu ya kule unapotaka kwenda. Mungu akubariki sana. Ninajua nimekutia moyo na ninajua utainuka uendelee na safari. Amka, wewe ni shujaa. Amka, wewe ni shujaa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amka uende mbele. Nimekutia moyo na malaika wa Bwana akutie moyo. Nimekuja kama malaika aliyemfuata Yesu pale Getsemani akamtia moyo, nami ninafanyika yule malaika. Bwana amenituma nikuletee neno hili la kukuinua tena. Inuka uendelee na safari. Hapo sio mahali pako. Bonde la uvuli wa mauti unapita, haujaitwa kukaa hapo. Umeitwa kwa ajili ya mambo makubwa, umeitwa kwa ajili ya jamii, umeitwa. Inuka hapo, endelea mbele, endelea mbele. Mungu akawaambia Wanaisraeli walipokata tamaa, walivyoiona bahari ya Shamu, Mungu akawaambia Wanaisraeli, Mungu akawaambia Wanaisraeli, Mungu akawaambia Wanaisraeli. Musa anamlilia Mungu, akamwambia Musa, waambie Wanaisraeli wasinililie mimi, songeni mbele, endeleeni mbele. Nami nataka nikwambie, endelea mbele, endelea na biashara, endelea na ndoa yako, endelea na elimu yako, endelea na kazi yako, endelea na huduma yako, endelea usiache, endelea usiache, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea usiache, ng'ang'ania mpaka mwisho, ng'ang'ania. Yakobo alivyokutana na Mungu, akamng'ang'ania, akasema sikuachii mpaka unibariki. Na nataka nikwambie, mng'ang'anie Mungu, usimwachie. Ukimwachia Mungu hapo, maadui atakucheka, shetani atakucheka, kwa sababu mbali uliotoka ni mwingi mno. Mimi moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya nisiishie hapa ni kwa sababu nilipotoka ni mbali. Nilipotoka ni mbali. Nimetembea na Mungu kwa takribani miaka 10. Hiyo miaka 10 imekuwa ni miaka ya kushuka na kupanda, kuanguka, kusimama, kukataliwa, kuachwa na watu niliowapenda, kuachwa na watu, kuachana na watu. Huduma imenitenga mbali na watu ambao nilikuwa ninawapenda na nilikuwa nilidhani ya kwamba nitakuwa nao, lakini baada ya kukimbilia wito, hata wale watu walipo sasa hivi sijui, hata wale watu wanavyoendelea mimi sijui. Bado nimeshika kwa sababu najua kwamba nikiishia hapa Miaka yote ambayo nimetembea na Mungu itakuwa ni kazi bure. Nami sitaki miaka niliyotembea na Mungu iwe kazi bure. Ninataka nifike kwenye ule ukuu ambao Mungu amenikusudia. Na hata kama nisipofika, mimi lengo langu ni moja tu, kuurithi uzima wa milele. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakipigania, nakipigania, nakipigania katika jina la Yesu Kristo. Hata na wewe mwanangu usiishie njiani, ninakusihi usiishie njiani, ninakutaka usiishie njiani. Mungu bado ana makusudi na wewe mwanangu. Mungu bado ana shida na wewe mwanangu. Mungu ana haja na wewe Bwana. Mungu ana haja na wewe. Hapo ulipo upo kwenye matengenezo. Ni Bwana ndiye ambaye anakutengeneza, na ndio maana hayo unayapitia. Hilo ni darasa la Roho Mtakatifu. Hiyo sio shule ya Biblia. Hiyo sio shule ya Biblia. Hilo ni darasa la Roho Mtakatifu. Siku moja utahitimu hayo masomo, na utakapohitimu hayo masomo utafaa kuwaendea watu wenye shida kama yako, nawe utawaambia ya kwamba kama mimi ninavyokuambia wewe, na wewe kuna siku utamwambia mtu mmoja. Nenda mbele, endelea mbele, wala usikate tamaa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine, katika jina la Yesu. Amen.